Thank you very much, Sophia. And that report right there from businesses who naturally have capital is one side of the story. And the other side is, young people need to be creative. Most of the time, young Kenyans are very creative in what they do. And this is one. A class 8 school dropout and a motorbike mechanic from Migori has amazed many by inventing a tractor using a motorbike. Now, Joseph Juma, a determined innovator from Kilo Village in Uriri sub-county, stunned many by inventing a tractor using a motorbike, motor vehicle spare parts from scrap and a generator engine. During an interview with KTN, Juma said that he has been a motorbike mechanic for over 25 years and has previously made a three-wheeled motorbike for persons with disability. Juma says that the invention was driven by the need to cultivate his farm despite lack of cows for plowing.
Pikipiki ya walemavu hii ya miguu tatu mimi ndio natengeneza hapa Uriri. Sasa hii nilikuwa na akili ya kutengeneza hii tinga ya kulima juu sina ng'ombe ya kulima. Sasa nilikuwa nataka nilimie hii. Hiyo ndio mpango nilikuwa naye. Kwanza kitambo kidogo nilikuwa na fikra, yaani nikilala na kuwa na ndoto ya kutengeneza hizi. Sasa nikifikiria, nikiamka nazichora. Sasa niko nazo kwa nini? Sasa nikichora, nachora kidogo kidogo. Nakumbuka nitumie injini gani, naiangalia, naenda kwa duka naangalia. Kama hii nilikuwa nimeangalia, nilipata huko Kisii kwa duka. Nikaenda nikauliza bei, wakaniambia. Na sikuwa na hiyo pesa, nikarudi. Sasa vile nilipata pesa, nikaenda huko, nikaichukua.
Tunaomba wenzetu pamoja na serikali yetu wamsaidie huyu jamaa kulingana jinsi tunavyomwona. Yeye ni mtu mlemavu, anafaa apate msaada, anafaa asaidiwe.
Well, by now you have already heard or seen something about Shell and their V-Power.